Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha elimu ya afya, na siku ya leo tumewaletea kitu cha tofauti kidogo. Tutakuwa na mkuu wa kitengo cha utafiti, mafunzo na ushauri kutoka hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya. Tutaenda kuangalia kitengo hicho kinafanya nini sasa. Tukiwa naye siku ya leo katika kipindi chetu, ataenda kutuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu daktari katika kipindi chetu.
Asante sana.
Watazamaji wangependa kujua kwa kuanza, kitengo chako kinahusika na nini hasa?
Nashukuru sana. Kama jina la kitengo linavyojieleza ndizo pia kazi zake tunazozifanya. Kwa hiyo tunahusika na masuala yote yanayohusu utafiti hapa hospitalini, lakini pia tunaratibu masuala ya mafunzo na pia tunahusika na mambo ya ushauri ndani ya hospitali, lakini pia ushauri wa kitaalamu nje ya hospitali. Kwa mfano taasisi mbalimbali zinapohitaji ushauri tunahusika katika hilo pia.
Watazamaji wangependa pia kufahamu kitengo chenu kinahusika na nini, kama mlivyosema mambo ya mafunzo na utafiti. Muundo wake ukoje sasa, ili watu waweze kuelewa zaidi.
Kuhusu muundo wa kitengo chetu, kwa mfano tuna staff ambao ni full time au wanafanya kazi muda wote katika kitengo cha utafiti na mafunzo. Kwa hiyo tuko staff watatu na mimi ndiye naongoza kitengo hicho. Lakini pia katika kutekeleza majukumu ya utafiti tunasaidiwa pia na kamati ya utafiti ya hospitali ambayo ina wajumbe 10. Kwa hiyo wale wanafanya kazi pamoja na sisi na wanatusaidia katika majukumu mbalimbali. Lakini pia tuna katika kutekeleza majukumu yanayohusiana na mafunzo, katika kila idara kuna waratibu wa mafunzo au tunawaita ni CME focal person. Kwa hao tunafanya nao kazi kwa karibu katika kuratibu mafunzo endelevu kazini kwenye idara zao. Ndio, lakini pia tuna kamati maalumu inayohusika na maadili ya utafiti. Kwa hiyo unakuta mtu kama anahitaji kufanya utafiti huwa kuna vitu anatakiwa azingatie, na kwa hiyo kamati hiyo inahakikisha kwamba kila aina ya utafiti unaotaka kufanyika inapitia na kuona kama unaendana na taratibu na miongozo iliyopo, kwa sababu ni jukumu pia la hospitali yetu inapokuwa inaratibu tafiti mbalimbali kuhakikisha kwamba haki za wale wanaoshiriki tafiti zinaangaliwa pamoja na usalama wao.
Daktari, inavyofahamika hospitali kama hospitali, kazi yake kubwa ni kutibu wagonjwa. Mmeelezea kuhusu utafiti, kuna umuhimu gani wa utafiti kufanyika ndani ya hospitali?
Nashukuru. Ni kweli mtazamo wa watu wengi ni kwamba hospitali inahusika na kutibu wagonjwa, lakini kiuhalisia ni zaidi ya hivyo. Kwa mfano hospitali kubwa kama ya kwetu ambayo ina madaktari bingwa wa fani mbalimbali, moja ya majukumu yao ya msingi ukiacha kutibu wagonjwa pia ni kufanya tafiti. Na kwa hiyo tafiti ni muhimu sana, na kitengo changu kinafanya kile kinachowezekana kuhakikisha kwamba hospitali yetu pia kama vile inavyofanya vizuri katika kutoa matibabu ifanye vizuri pia katika mambo ya tafiti, kwa sababu tafiti zina faida nyingi. Kwanza zinasaidia katika kuboresha matibabu kwa sababu wakati mwingine unakuta ugonjwa unaibuka ambao matibabu hayafahamiki, lakini kupitia tafiti unakuta matibabu yanaweza kugundulika ambayo yakasaidia ugonjwa. Lakini pia tafiti huwa zinaweza kufanyika kwa ajili ya kuainisha, kwa mfano zinaweza kuainisha mapungufu mbalimbali katika mwenendo wa matibabu ambao hospitali inautekeleza. Kwa hiyo tafiti ikiainisha mapungufu, maana yake moja kwa moja yanapochukuliwa mapungufu na kuweza kufanyiwa kazi, huduma inakuwa bora zaidi. Lakini pia kuna wakati mwingine matokeo ya tafiti yanaweza kaibua mambo ya kisera, kwamba ili kuboresha huduma kunahitaji labda sera fulani iweze kuundwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na umuhimu wa tafiti, hospitali yetu itaendelea kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri pia katika eneo la utafiti.
Daktari, wapenzi watazamaji wangependa kufahamu kwa sasa ni shughuli gani za kitafiti ambazo mnazifanya?
Shughuli za utafiti tunazofanya ni za aina nyingi. Kwa mfano kama nilivyosema awali, kitengo chetu pia kinatakiwa kuhamasisha watumishi wa hospitali kufanya tafiti. Kwa hiyo tumeshakutana na madaktari bingwa na kuweza kuzungumza nao na kuwahimiza umuhimu wao kushiriki katika tafiti. Lakini kingine pia tunapokea kwa mfano watu mbalimbali, wadau mbalimbali ambao wanataka kuja kufanya tafiti hapo hospitalini kwetu. Na kwa hiyo ile wanapokuja na nyaraka za tafiti zile kupitia kitengo chetu cha kamati yetu ya maadili ya utafiti, kwa hiyo tunashiriki pia katika kuangalia kama tafiti hizo hazikiuki kwa namna yoyote ile haki za wale washiriki. Lakini kingine pia kitengo chetu kinahusika pia kufanya tafiti. Kwa hiyo ukiacha kuhamasisha watumishi wafanye tafiti, sisi pia tunafanya tafiti. Na mpaka sasa kuna tafiti kadhaa ambazo tumeshafanya, na tunategemea kwa mfano wiki ijayo Jumanne tuwasilishe matokeo ya moja ya utafiti ambao tumefanya. Ndio, kwa hiyo hizo ni baadhi ya shughuli ambazo tunazifanya.
Mna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba tafiti zote mnazozifanya zinawafikia wadau wote?
Na nashukuru sana. Ni kweli kwa sababu mnapofanya tafiti ili ziweze kuwa na manufaa kwa hospitali lakini na jamii nzima, lazima zifike kwa wadau mbalimbali wanaohusika. Kwa hiyo njia mbalimbali tunatumia katika kufikisha matokeo ya tafiti. Mojawapo ni kupitia kwa mfano kama nilivyosema, wiki ijayo tutakuwa na kipindi cha mafunzo endelevu kazini au CME siku ya Jumanne. Kwa hiyo tutatumia jukwaa lile kuweza kushare matokeo ya utafiti huu ambao tumefanya. Lakini njia nyingine tunayoitumia ni kujaribu kufuatilia makongamano mbalimbali ya tafiti ambayo yanafanyika hapa nchini. Kwa hiyo tukiona kuna fursa tunaomba, na tukipewa nafasi ya kushiriki pia tunaenda na sisi pia kushare matokeo yetu ya utafiti. Lakini kingine muhimu zaidi ni kwamba tuna mikakati pia ya kuhakikisha kwamba tafiti ambazo tunazifanya tunatafuta fursa ya kuzichapisha katika majarida ya tafiti ambayo yanasomwa si tu na Watanzania lakini na watu wengine duniani ambao ni wadau mambo ya tafiti. Ndio.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika kutekeleza majukumu yenu hayo ya utafiti?
Ni kweli kwa sababu katika kila kitu ambacho mtu unafanya hakikosi kuwa na changamoto. Kwa hata sisi kwenye utekelezaji wa majukumu yetu kuna changamoto za hapa na pale ambazo tunaendelea kupambana nazo. Mojawapo ya changamoto iliyopo ni bado tunaona kwamba ushiriki wa watumishi wa hospitali katika tafiti sio wa kutosha. Ya, na wengi wana ushiriki ambao tunauona zaidi ni wa tafiti ambazo zinaletwa na watu wengine. Na kwa hiyo mtu anakuja kufanya tafiti hapa alafu anaomba baadhi ya watumishi washiriki. Hizo wengi wanashiriki katika miradi ya aina hiyo ya utafiti. Lakini tunachotaka kuona ni sasa tuwe na tafiti ambazo zinaanzia hapa hospitali. Sisi wenyewe kulingana na wagonjwa tunavyoyaona na changamoto ambazo tunaziona, kwa sababu tafiti lengo lake ni kutatua changamoto mbalimbali ambazo tayari mnakuwa mmeziona katika utoaji huduma. Kwa hiyo tunataka watu washiriki katika kuja na mawazo ya tafiti za kuangalia changamoto tulizonazo hapa, na mwisho wa siku aina ya tafiti hizo ndio zitasaidia katika kuboresha huduma ambayo tunatoa kwa wagonjwa. Na kingine ambacho si tu kwetu ni swala la rasilimali fedha, kwa sababu tafiti ni gharama, na hasa hasa pale ambapo unataka ufanye tafiti ambazo ni za zinazohitaji kufanya vifaa vya gharama kubwa. Kwa hiyo unakuta aina hizo za tafiti zinakuwa na changamoto ya rasilimali fedha, na ndio maana moja ya majukumu ya kitengo chetu si tu kutegemea sapoti ya hospitali katika kupata fedha za tafiti, lakini pia ni kutafuta fursa za mashirika mbalimbali ambayo huwa yanatoa fedha kwa ajili ya tafiti. Kwa hiyo tukiona fursa kama hizo tunaomba, na tukipata bahati ya kupata tunakuwa kiwango fulani tumesaidia kutatua changamoto ya uhaba wa fedha katika kugharamia tafiti.
Watazamaji wangependa kufahamu mipango mlionayo ya muda mrefu na pia ya muda mfupi katika kukuza pia iko kitengo cha utafiti ndani ya hospitali.
Tuna mikakati mingi ya muda mrefu na muda mfupi katika kusonga mbele katika eneo la tafiti. Kwa sasa hivi kwa mfano tunachokifanya ni kutumia takwimu ambazo hospitali inazalisha kutokana na wagonjwa ambao tunawaona kila siku. Kwa hiyo tunataka kutumia takwimu hizo kuweza kufanya tafiti ambazo zitatusaidia kuweza kubaini mambo mbalimbali na changamoto mbalimbali ambazo zinahitaji kutatuliwa ili kuboresha huduma. Na tunashukuru kwamba hivi karibuni tulipata kibali kwa sababu japokuwa mimi kwa mfano nipo katika naongoza kitengo cha utafiti, lakini nikitaka kufanya tafiti lazima nipitie hatua zote ikiwemo kuomba kibali kwenye kamati ya maadili ya utafiti. Kwa hiyo tuliomba kibali cha kuweza kutumia data au takwimu ambazo hospitali inazalisha kuweza kufanya utafiti wa magonjwa mbalimbali sasa haya yasiyoambukiza na ambayo yanaonekana yanaongezeka katika jamii. Na hapa nazungumzia magonjwa kama ya saratani, magonjwa kama ya shinikizo la damu, magonjwa kama ya kisukari, magonjwa ya figo na kadhalika. Kwa hiyo tunajielekeza sasa hizi katika utafiti wa aina hiyo ili kuweza kuona ukubwa wa tatizo wa magonjwa haya na changamoto mbalimbali, ili na sisi kama hospitali kubwa hii ya kanda kuweza kujipanga namna gani ya kushiriki katika kutatua changamoto hizo. Lakini mipango yetu ya muda mrefu ni kufanya pia aina nyingine ya tafiti, ikiwemo tafiti za ambazo zinahusisha kuwafuatilia wagonjwa au kitaalamu tunaita ni prospective studies. Kwa hiyo tutafanya pia hizo, na kingine muhimu zaidi ni kwamba tunatafuta fursa za kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya nchi kuhakikisha kwamba tunashiriki nao katika kufanya tafiti na kuweza kusaidia katika kufanya tafiti ambazo zitasaidia kuboresha huduma katika hospitali yetu.
Daktari, kwenye upande wa mafunzo ni vitu gani mnajishughulisha navyo hasa?
Ndio, kwenye upande wa mafunzo pia kuna mambo kadhaa ambayo tunafanya, lakini kwa ujumla ni kwamba tunahusika katika kuratibu mafunzo ya muda mfupi au short courses ambazo zinafanyika hapa hospitalini au saa nyingine nje ya hapa. Watumishi kama wanataka kwenda, sisi tunahusika katika kuratibu. Lakini kingine pia ni kama nilivyosema awali, tunahusika na kuratibu mafunzo endelevu kazini au CME, na tunafanya haya mafunzo kila mwezi angalau mara mbili. Na kwa hiyo kitengo chetu kinahusika na kuandaa ratiba, lakini pia na kusimamia uendeshaji mzima wa mafunzo hayo. Kingine tunachohusika katika mafunzo ni kuratibu pia mafunzo ya muda mrefu. Kwa mfano unakuta watumishi wanataka kwenda kusoma, kuongeza elimu na kuweza kuwa mabingwa au wabobezi katika maeneo mbalimbali. Kitengo chetu pia kinahusika katika kuratibu. Kwa hiyo tunakuwa kama ni link kati ya uongozi wa hospitali pamoja na kitengo chetu, kwa maana kwamba tuna ratibu hapa katikati kuhakikisha kwamba mahitaji ya watu yanajulikana katika utawala na ni aina gani ya support wanataka na vitu kama hivyo. Na katika eneo hili mimi nipende kushukuru kwa sababu tunapata support kubwa sana kutoka kwa uongozi wa hospitali, na mkurugenzi wetu amejipambanua kwamba ni mtu ambaye anasupport watumishi wengi kwenda kusoma kwa lengo la kuhakikisha kwamba hospitali yetu inatoa huduma ambazo ni za viwango, lakini pia ni za ubora wa hali ya juu. Na pia tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kuna support kubwa sana wanatoa kuhakikisha kwamba watumishi mbalimbali wanakwenda kusoma. Kwa mfano, kuna mfuko maalum ambao umeanzishwa wa kusaidia watumishi wa afya kwenda kusoma katika kozi za ubingwa na ubingwa bobezi. Na katika mfuko huo hata hospitali yetu imenufaika. Kwa mfano, sasa hivi kuna watumishi 12 ambao wanategemea kwenda masomoni wakiwezeshwa na mfuko huo.
Umezungumzia kuhusu CME ambazo mnazitoa mafunzo ya huduma kazini. Sasa mafunzo haya yana umuhimu gani hasa kwa watu wa huduma wa afya walioko katika hospitali yenu au walioko nyanda za juu kusini, unawaambia nini?
Ndio, mafunzo endelevu kazini au CME yana umuhimu mkubwa sana. Na mtu mwingine anaweza akasema kwamba hawa watu wamesoma katika vyuo, wamepata vyeti katika taaluma zao, kwa nini tena wapate mafunzo wakiwa kazini? Lakini ni vizuri kujua kwamba unapokuwa kazini pia kuna kuaga na maarifa mapya yanayoibuka. Chukulia kwa mfano ugonjwa wa COVID-19. Ina maana kabla ya mwaka 2019 hakuna mtu aliyekuwa na ufahamu vizuri ugonjwa huo. Kwa hiyo unapoibuka ugonjwa mpya ni lazima watu wapewe elimu na kuweza kupata maarifa namna gani ya kuweza kuwahudumia wagonjwa pale wanapokuja. Lakini pia kuna swala la kukumbushana. Binadamu anapenda kukumbushwa. Kosa nyingine unaweza ukajikuta kwamba kuna baadhi ya mapungufu kwa mfano yanaonekana katika utoaji huduma. Kwa hiyo hilo eneo lenye mapungufu linaweza likaangaliwa, alafu baadaye yakaandaliwa mafunzo ambayo watumishi wakaweza kukumbushwa namna ya kutoa huduma bora inavyopasa. Na kingine pia ni kwamba CME kwa mfano ambayo tunaziratibu sisi katika kitengo chetu ni ile ambayo inahusisha hospitali nzima, kwa sababu kuna mafunzo endelevu kazini ya katika idara husika ambazo kuna waratibu wanaohusika, lakini sisi tunaratibu yale ya hospitali nzima. Kwa hiyo unakuta saa nyingine mimi ni yuko kitengo cha damu, lakini anaweza akaja pale mwasilishaji wa kitengo cha macho kwa mfano, na akatoa elimu pale kuhusiana na vitu gani kwa mfano vya kufanya ili usiweze kupata matatizo ya macho. Kwa hiyo naelimika na mimi katika maeneo ambayo sio eneo langu la ambalo nimelisomea. Lakini pia jambo jingine ambayo pia ni faida ya CME, sasa hivi kuna utaratibu kwamba madaktari kila mwaka wanatakiwa kuhuisha leseni ili waruhusiwe kuendelea kufanya kazi za kuona wagonjwa. Kwa hiyo na ili uweze kuhuisha leseni unatakiwa uwe umeshiriki mafunzo haya ya endelevu kazini na umekusanya Kiwango fulani cha pointi ambacho amekiweka. Kwa hiyo kwa sisi kuratibu mafunzo haya na kuhakikisha kwamba yanafanyika, ina maana tunatoa nafasi ya watumishi kushiriki na kupata hizo point ambazo baadaye wanazitumia kwa ajili ya kuisha leseni. Na ikumbukwe pia sisi tumekuwa tunatoa mafunzo si tu kwa yale ambayo mtu anahudhuria kwa maana ya kuja kwenye eneo la tukio, lakini pia tunatoa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo washiriki si tu wa hospitali yetu, lakini hadi watumishi wa maeneo mbalimbali ikiwemo ya Nyanda za Juu Kusini huko. Na wao vile vile wanaposhiriki wanapata fursa ya kuweza kupata hizo point ambazo zinawasaidia kuisha leseni zao katika baraza la madaktari.
Daktari, umesema kuhusu madaktari. Je, ni madaktari peke yao au pia na kada nyingine za afya pia zinaingia kupata hizo pointi?
Ndio, mafunzo endelevu kazini yanahusu pia kada nyingine ikiwemo wauguzi, wafamasia, wataalamu wa maabara. Kwa nao wakishiriki wanapata point ambazo wanaziwasilisha kwenye mabaraza yao ya kitaaluma na mwisho wa siku nao inawasaidia katika kuisha leseni zao.
Kwa masuala ya mafunzo ya muda mrefu kazini, ni maeneo gani ambayo mmeyapa kipaumbele zaidi kwa sasa?
Kuhusu eneo la maeneo ya vipaumbele ya mafunzo, management ikiongozwa na mkurugenzi Dr. Godlove Mbwanji iliunda kamati maalum ya maboresho ya huduma za hospitali ambayo pamoja na mambo mengine ilitakiwa ishauri kuhusu maeneo gani ya vipaumbele kwa kuangalia uhitaji, kada zenye uhitaji katika hospitali. Na tayari kuna ripoti ambayo imetoa orodha hiyo, na nashukuru mimi nilikuwa mmojawapo katika hiyo kamati. Na ninachoweza kusema kwa kifupi ni kwamba maeneo mengi ambayo tuna wataalamu sasa mabingwa tunao wa kiwango cha kuridhisha katika maeneo mengi, lakini kwenye upande wa madaktari bingwa bobezi au super specialist hospitali yetu ina upungufu mkubwa. Na kwa hiyo moja ya maeneo ambayo yametajwa ya kuweza kufanyiwa kazi na kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi na kuhamasisha watumishi wetu wengi waende kusoma ni katika maeneo ya ubingwa bobezi katika kada mbalimbali. Ndio, kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa watumishi wetu wengi kwenda kusoma itasaidia sana kuboresha huduma na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo ni za viwango na za ubora wa hali ya juu.
Daktari, umeongelea kuhusu ushauri ambao mnaufanya, ni ushauri gani ambao mnakuwa mnautoa?
Ushauri au kwa neno la kigeni ni consultants. Tunatoa ushauri kwenye masuala ya kitaalamu yanayohusu afya. Na ni hapa nitolee mfano, kwa mfano labda ikitokea mlipuko wa ugonjwa katika huu mkoa wa Mbeya, kwa hiyo sisi kama hospitali kubwa hii ya kanda mara nyingi huwa tunafuata kwa ajili ya kupata ushauri, kuweza kutoa ushauri, lakini pia hata kushiriki moja kwa moja katika kukabiliana na milipuko ya magonjwa. Ndio.
Tunapoelekea mwishoni mwa kipindi chetu, daktari, ni rai gani sasa unaitoa katika kitengo chenu ambacho mmefanya kwa muda mrefu? Watazamaji wangependa kusikia kutoka kwako.
Ndio, rai yangu kwenye upande wa tafiti ni kwamba napenda kuwahamasisha watumishi wa hospitali yetu, hasa hasa madaktari bingwa wawe mstari wa mbele katika kushiriki kufanya tafiti. Na kama nilivyoeleza awali, faida za tafiti ni nyingi kwa sababu zitatusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kutatua changamoto tunazokutana nazo katika maisha yetu ya kila siku tunapokuwa tunaona wagonjwa. Lakini kingine pia ni upande wa mafunzo, nitoe rai kwa watumishi pia kutumia fursa hii ambapo hospitali yetu lakini pia Wizara ya Afya inatoa nafasi ya watu kwenda kusoma na kupewa ufadhili. Watu waweze kuitumia nafasi hiyo, waende wakajiendeleze, na sio tu madaktari lakini hata kada nyingine waende wakabobee katika maeneo yao, iwe ni katika uuguzi, iwe katika maabara, iwe katika pharmacy. Tungependa kuona kunakuwa na mabingwa pia katika hayo maeneo, na mwisho wa siku tutajikuta kwamba huduma za hospitali yetu zitakuwa ni za kiwango cha juu na za ubora ambao wagonjwa wataridhika na huduma ambao wanakuwa wanaipata kwetu.
Sasa
Na pia ningependa kuhamasisha kwa sababu wiki ijayo tunategemea kuwa na wasilisho la utafiti ambao tumefanya wa ugonjwa wa sickle cell kwa watoto. Kwa hiyo nahamasisha watumishi wenzetu hapa hospitalini waje kwa wingi waweze kuona matokeo ya utafiti huo ambao naamini kabisa watajionea kwamba yana tija yakifanyiwa kazi katika kuboresha huduma ya watoto hasa wenye ugonjwa wa sickle cell.
Nakushukuru wewe mtazamaji wangu uliotoa muda wako kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki cha afya. Matumaini yangu ni kwamba umejifunza mambo mengi sana kutoka kwa Daktari Adamu. Na sisi daktari tunakushukuru kwa niaba ya watazamaji na wasikilizaji, tunakushukuru sana kwa ajili ya elimu uliyotupa.
Asante sana.
Matumaini yangu tutaendelea kufuatilia kipindi chako cha CME, tujifunze mengi na mazuri kutoka hospitali yenu ya MZRH.
Asante sana. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, kufika hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Niliyokuletea matangazo haya ni mimi Felista Saria. Mpaka wakati mwingine, tunatumaini kwamba umepata kitu cha tofauti leo. Ni kitu gani ambacho ungetamani pia kukisikia kutoka katika kitengo hichi? Tunatamani kuona komenti zako ukituandikia kwamba unatamani kusikia nini wakati mwingine, tumlete tena daktari aje atueleze nini. Na katika mafunzo haya yanayoendelea ya CME, mafunzo kazini, tunaendelea kuwaalika pia ninyi wa kada zote za afya, kama daktari alivyosema, ziko pointi ambazo zinatolewa, basi usiziache hizo pointi za waziwazi ambazo zinaweza zikakunufaisha wewe mtazamaji. Endelea kufuatilia vipindi hivi vya CME ambavyo huruka kila siku ya Jumanne katika wiki. Na mimi ni kushukuru sana msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.